Majini niko nazo. Sina majini aje, kwani mistari natoa wapi? Majini si Mungu, Mungu ndiye jini yangu. Majini niko nayo. By the way, niko Illuminati. Mimi niko Illuminati. Na ni Illuminati ya Mungu. Kiaje? Msanii yeyote ule ako Illuminati. Wacheni kusema tu wasanii wako Illuminati. Everybody ako Illuminati. The moment you have a star, uko Illuminati. Kwa nini? Kwani wewe ni mganga, hizi vitu unatoa wapi? Mistari unadhani unaweza kaa chini uanze kuchora hivi hivi? Kwani nikuulize, ushaisoma Biblia?
Nimesoma.
Umesoma, si ndio? Nani kiongozi wa muziki?
Ibilisi.
Alafu Ukambani washakubali. Sasa Ukambani ni Bontezi, Bontezi. Wamesahau na BS Kaviru, wamesahau na Steven Kasolo, wamesahau na Masekete. By the way, nashukuru sana. Wakamba by the way wamenipush.
Hapa Ukambani, hivi juzi juzi kumeinuka rapsha kubwa sana kwa wasanii wa gospel. Naongelea Kasolo, huyu Ndekea Mudhanga Na huyu Stella Menge.
Oh, hiyo. Masaya. Yes, Masegere.
Kuna kitu naweza zungumzia kuhusu ile scandal ilikuwa pale?
Kuna kitu naweza zungumzia. Though sitaki niingililie sana, nisitoke tu hapa chini. Pia mimi niende nifanyiwe kama Kasolo. But what I can say, what I can say, Mengele alifanya vizuri. Lakini kitu kingine nikuambie. Unaona benga zote za Ukambani? Zote ni copyright.
Watu wanafuata Kimangu ama wanafuata nani?
Zote ni copyright. Wanafuata Kimangu. Na sio Kimangu tu, wale wengine washakufa. Sikukufa ni kawaida. Wana hizo benga zote za Ukambani ni copyright. Hakuna mtu atakwambia atashika waya hivi, ashike tu waya yake. Atashika ya mwingine. Je, ndo ngwate sie kila iko na menyo. Utapata mtu ameshika waya yo msee. Na ni msee ameanzia tu juzi. Anafikiria tu tulisahau na hatujasahau. Sababu unajua nayo mapenzi hawezi nitoa, hata BS Kaviru mwenyewe hawezi nitoa.
Kwa mapenzi.
Kwa mapenzi, BS, huwezi nitoa hapo. Si ukubali yaishe baba. Mimi nimesema huko kwa content creation nimekuachia. Lakini hapo kwa mapenzi BS, mimi ndiye king bro.
Ndio king.
Kuja pole pole. Kuja pole pole.
Yeah.
Yes. Unaona video za Ukambani? Mimi ndio nimechanua wasanii wote wa Ukambani, hata akina Kithungo, kina Katombi, akina Kativui. I was the first person to do the HD video, video kali. As in, nikawafunza. Nilifanya hiyo ngoma ya Queen Love yenye umeona, sijui kama umeona iko trending. Ilikuwa trending by the time.
Queen Love Queen Love naijua.
Ukiangalia kwa comments. Ukiangalia kwa comments, huko chini, enda ufuate vizuri, utapata Katombi, Maima, Kativui, au kina Kasolo wote wananiuliza hii video umetolea wapi? Na hapo hapo ndipo niligeuza quality ya video ya Ukambani. I'm the person who delivered the hiyo quality. Na mimi chenye naweza sema bado hawajafika. Bado hawajafika.
Ngoja kidogo. Kuna video za Ukambani nimeona safi.
Za saa hii, juzi juzi tu. Wamefanya kama nishafanya.
Like, wewe ndio uliwaonyesha sasa mwangaza iko hii side.
njia Vizuri na vile ngoma zinafaa zieditiwe, zikae. Unajua niliwaonyesha aje? Kupitia kuangalia kazi yangu. Wanaona, wa, huyu kijana Ukambani, lakini ngoma ni za Tanzania na zinakaa tu Tanzania. What next? Si ingebidi wajigeuze, wajibadilishe, list watengeneze. Ingekuwa si hivyo, basi mimi ningekuwa juu sana. Lakini mimi siwaekei kiburi, niwasomesha, niwafunza funzo na wakatoka. Angalia kama Katombi sahii anashuti ngoma aje. Kitambo hakuwa anashuti hivyo. Angalia tu ngoma zangu mahali nilianzia quality yangu. Na uangalie ya Katombi hiyo miaka, ulinganishe hizo video. Anza kupanda sasa. Amegeuza. Kwani wĩthĩa na thĩna mwa, nũndũ ĩla ngwenda nĩw'o wĩna tharau. Tabia isu ndienda kana kũtw'ĩke karau. Wenda ũnĩmantha wĩthiũkĩlĩtye mao. Kwani kwa salamanda ui. Au. Na nũndũ nĩmbangie ũvĩndũke maindia, ĩmbidi watĩĩa nũngwasya maindia. Nginyĩte laini wĩ, ona nũndũ we, no wĩsĩ.
Dharau ona ndondo weta kana wenda madhau.
Eyo eyo eyo.
Kali sana bana.
Kali.
Kali sana bana. Kama kali ka mziki kazi mwanangu.
Bonge la kazi.
Bonge la kazi.
Wa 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 wa.
Si umeisikia pia wewe?
We,
Kazi kali.
kizuri ni kizuri,
Kibaya ni kibaya.
ikikubalika imekubalika.
Na ndio ikuwe kibaya pia unafaa ukuwe mbaya. Kama ni nzuri pia mzuri bado.
We,
Ehe.
ni safi.
Kabisa.
Heyo heyo. Hapa ni ndani ya CB Media TV 254. Hapa ni nyumbani kwa wasanii. Hapa ndio tunajua ni gani mbichi, ni gani imeiva kwa muziki. Na leo hii kwenye set niko na nani?
Boy Bontes Kenya.
Bontes.
Star wa Ukambani.
Karibu ndani ya CB Media TV 254.
Yes. Asante.
Hapa sasa ndio nyumbani kwa wasanii.
Asante.
Yeah. Ni mambo na muziki.
Naelewa.
Inakupelekaje mkubwa?
Mziki tu, mziki baba, nimekuambia mziki kazi. Mziki kazi.
Acha nione.
Mziki ni kazi juu.
Eh?
Sitaki kusema mambo na challenges, lakini mziki ni kazi kwa sababu mziki ikishakubali
Ni kazi, lakini naona hebu luku bana venye iko imekubali, ishakubali.
lazima nikae pia nifanane Tanzania kiasi.
Eh?
Lazima nifanane Tanzania, nifanye kitu different na Ukambani.
Umeua.
Asante.
Eh?
Asante. Asante sana. So, yes, mimi kuna kitu moja wamba naambiwa sasa.
Napenda vile una
Ukiamua kufanya kitu, fanya ile kitu na passion.
Yeah. Yeah.
Amua tu kama ni kuingia na viatu ingia nazo.
Yeah.
Usifanye kitu ni kama unajilimit.
Yeah.
Fanya mpaka ikubali. Isipokubali basi Mungu ana jingine atakufungulia tu jingine.
Lakini yako imeanza kukubali bana.
Ishakubali.
Ishakubali, hata si eti imeanza, ishakubali tu.
Ishakubali. Ukambani washakubali. Sasa Ukambani ni Bontezi, Bontezi.
Bonte.
Wamesahau na BS Kaviru, wamesahau na Steven Kasolo, wamesahau na Masekete. By the way, nashukuru sana. Wakamba by the way wamenipush.
Kama imekubalika inamaanisha unafanya kazi safi.
Na ndio sasa pesa ikuje, jina ndio inafaa itangulie. Na kuambiaje mwanangu, Bontezi ni king wa Ukambani kabisa.
Yeah. Noma. Noma. Wengine wakikusikia hivyo, watasema wewe ni king namna gani?
Mimi ni king. By the way, mimi ni king Ukambani.
Yeah.
Sikufichi by the way. Sasa hii mi sioni hata nikiomba Katombi collab, I'm very sure atanipea. Kwa nini?
Lazima.
Si lazima hata niimbe vizuri ndio anipea collab. Lakini ile muonekano wangu basi unanitangulisha.
Ndio maana nikakwambia bana, mara ya kwanza tu venye nimekuona nasema imekubali.
Si ndio? Yeah. Mimi yangu nishaikubali kabisa.
Hii usanii ishajipa. So tukiingia kwa muziki sasa, unafanya jona gani?
Mimi nafanya tu Kamba Urban.
Kamba Urban.
Alafu before tukuja hapo kwa Kamba Urban, nimekuwa nikifanya muziki mkali sana. Sijui kama umekuwa ukifollow nini channel zangu.
Yeah, mimi nafuata sana.
Nimekuwa nikienda Tanzania bro kuperform.
Yeah.
Nimeingia mpaka Tanga, nimeenda mpaka Bongo.
Yeah. Yeah.
Nimefanya live performances huko na wasanii wadogo wadogo, nikiwa na ile ndoto ya kufanya kazi na msanii mkubwa kama akina Diamond hivi. Lakini haijai kubali kwa sababu ya ile mapato ilikuwa chini.
Yeah. Yeah.
So mimi nikajaribu nikang'ang'ana, nikawa na bosi wangu nimekuja naye mtambo. Atawasalimia tu. So tukajaribu kufanya 1 2 3, but kitu haikujipa.
Yeah.
So mimi nikaona hii Kiswahili si nifanye tu baadaye basi kama itakuja kuwa ndio kitu yenye itakuja kuniomosha. So mimi nikaona acha nirudi kwanza nyumbani.
Yeah.
So kwanza nifurahisha watu wangu wa nyumbani, nionyeshe kwamba nipo na wao. Unajua nikiimba Kiswahili wengi bado huenda watafikiria huyu jamaa ana maringo, huyu jamaa ameamua sijui kujipea class zake. But by the way, mafans wangu is doing all that to just be different from the other people.
Yeah, okay.
Sasa tukifanya Kamba Urban sisi wote, unajua confusion itakuwa gori.
Kweli.
Kwa sababu kwanza tuko na huyo huyo mwenye alituanzishia Kamba Urban, Kenibizo BS Kaviro.
Yeah. Yeah.
So kuna hao wengine tu wameingia hapa katika wengi, akina Bonsta Kidi, akina Kidhambangi, a lot of people.
Yeah.
So mi huanga nafikiria sana. Hata nikifanya hizi mambo na Kamba Urban saa hii, bado siwezi sahau kufanya Kiswahili kwa sababu tuko wengi.
Yeah.
So najaribu kufanya kitu difference na watu wengine. So ndio maana saa hii baada ya kufanya Wangla, nimefanya kumix Wangla na beats za Kimasai ndani ndani. Niko na ngoma iko hapa moto sana inaitwa Wendo. Sijaiachilia. Nikianza kuiachilia nasikia ngoma kama hiyo. Hiyo ni Tanzania. Hiyo ndio kwanza ilihit Tanzania vibaya sana. Mwambie aweke hiyo ngoma.
Ay, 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 ay,
Show me love mama. Nipe penzi nikupe langu mimi. You be there for me, I be there for you. Unasikia? Kitu imejipa.
We,
Sijui umesikiaje? Niliangusha bei ama niko bado soko.
iko top.
Alafu sasa ninakuambia talanta ipo.
Iko top.
Shida.
Sasa
Shida talanta ipo. Talanta ipo, yes.
talanta naisikia pale. Sasa mimi nataka nikuulize hivi.
Talanta ipo.
Wewe umesema unataka ama umeingilia tu, umetoka zile za Kiswahili umeingia kwa
Mimi nimetoka huko kwanza, vile unaweza sema wache ni hame hii kampuni, nione kama hii bado hii naona kama imenikalisha, nione kama itanitoa haraka haraka.
Yeah. Yeah.
Huenda utarudi tu hapo bado.
Unajua ndio ukubalike nyumbani, unajua unaanza na nyumbani kwanza ambapo ni hapo Eastern, si ndio?
Exactly, yes.
Ndio ukubalike sana, kuna staili zenye zinafanyika pale Ukambani. Mtu wako Kitui ataikubali, mtu wako Makueni atakubali, Machakos atakubali.
Yes.
Benga. Na mbona wewe ukaona hauwezi ingilia benga?
Benga ni kitu rahisi kwangu sana. Sababu hata saa hii nikianza kuingia studio saa hii bila mistari, nianze kuimba benga, nitaimba tu. Tena nitaimba ngoma kali kuliko zote zenye zimeimbwa. Wacha nikuambie kitu kimoja.
Wewe unajua kuchuna kawaya?
Mi waya sichuni na hata sichezi keyboard, lakini hao mistari bro, hautanitoa. Kusema tu ule ukweli, hautanitoa hapo. Mistari niko nayo.
Yeah.
Kalamu nashika vizuri. Watu wananitambua.
Kweli.
Mi sijisifii, sijipei masifa.
So ni
Sisemi muziki hatutaki competition, ni vile kuna watu wengi pia bado.
yeah. Yeah.
I'm just trying to be different.
Yeah.
Exactly, yes.
So like sasa mbona ukaingia kwa Kamba Urban? Ni vile Ken Bizo anafanya vizuri kwa Kamba Urban, Mr.
Kamba Urban, yes.
BS Kabira anafanya vizuri kwa Kamba Urban ama namna gani?
Sasa Kamba Urban nimeingia sababu niliona wasee wenye wanafanya Kamba Urban hawajui kuandika love songs za Kamba Urban.
Yeah.
They don't know. Mimi sitaki nikudanganye, wasanii wote wa Ukambani wenye wamefanya Kamba Urban, yes, wamejaribu, lakini ile mistari bado kalamu imeshika tu vibaya. Nataka niwaonyeshe tu kuiandika, kuishika vizuri. Na kama itanitoa hiyo bado nitashukuru tu Mungu, sababu mimi najiamini kabisa kuandika love songs, mistari.
Yeah. Yeah. Kwa Kamba Urban ni nani unaona kwamba ndio kusema kwa Kamba Urban Ukambani sahihi?
Kwa Kamba Urban. Ukambani saa hii nilisema kwanza mimi ndio kusema kwa love songs.
Yeah. Yeah.
Nikirejelea kabisa hapa kwa Biezi Kaviru.
Yeah.
Obvious huyo mtu hawezi mtoa. Ni ukweli Biezi Kaviru is a very great guy. Alafu sitaki niongee maneno mingi kuhusu Biezi Kaviru, kila mtu anamjua, ni msichana maneno mingi.
Kweli.
Alafu ile kazi yake akiifanya ni mtu anakaa chini. Mimi nimefanya kazi na Biezi Kaviru, sijui kama hiyo ndio yenye tumeanzia ngoma yake yangu hapo ya kwanza hiyo.
Yeah, ndio hiyo tunakuwa.
Nimefanya kazi na yeye. Na ndio Biezi Kaviru anikubalie, lazima huyo jamaa tena umuonyeshe kazi mzuri. Juu sasa unajua mimi nimekuwa mpya kwa Kamba Urban, hata sijafanya ngoma ngapi, hata sijafika tatu, lakini ashanikubalia.
Yeah.
Kwa nini? Juu nimeshika kalamu vizuri.
Vizuri.
Alafu yeye ni msee unique sana. Akiandika content zake. Kwanza kuna content ametoa juzi ya sijui lifestyle ya ghetto.
Nyumba za mabati.
Nyumba za mabati. Kala kalima neka weya mwao, tena kalima kaane kaweya mwao, kausisia madhao. Ukijaribu kuenda kutranslate hiyo ngoma kwa Kikamba, huenda utacheka.
Nyumba za mabati, sesi nyumba za mabati, kwikala geto kwimuyo.
Ndio hiyo.
Ngoma kali sana. Huyo jamaa mimi husema, mimi nikikaa chini, wao wanasema Biezi Kaviru ni wazimu.
Enyewe kweli
Zile content zingine anakuja nazo ni content zingine tofauti sana. Yaani vitu zenye hata ungefikiria hata kuimba wewe kama msanii. Na ndio maana nasema ukianza kufanya kitu kama ni Kamba Urban, kaa chini. Usije kujikuta kama umefanya kitu kinachofanana na Biezi Kaviru.
Yeah.
That's why mimi nilisema before nitoe content nyingine, wacha niingie na mapenzi.
Yeah.
Sababu unajua nayo mapenzi hawezi nitoa, hata Biezi Kaviru mwenyewe hawezi nitoa.
Kwa mapenzi.
Kwa mapenzi Biezi huwezi nitoa hapo. Si ukubali yaishe baba. Mimi nimesema huko kwa content creation nimekuachia, lakini hapo kwa mapenzi Biezi mimi ndiye king bro.
Le. Ndio king.
Kuja pole pole. Kuja pole pole.
Yeah.
Yes.
So sahi vijana wengi sahi wameingilia mambo na muziki. Tuseme hata pale Eastern vijana wengi wanainuka na hii style ya Kamba Urban kwa sababu kweli BS Kabiro imemkubali, Ken Bizo pia imefanya kumkubali zaidi.
Yes. Na sijui kama unaielewa vizuri Kamba Urban. Ukijaribu kuangalia Kamba Urban kwa in this country Kenya, it has been the topest music nini content creation. Sijui nitaiweka aje. Wacha tuseme ndio imekuwa top.
Yeah.
Wacha hata Kenya, East Africa. Kwa sababu huwezi niambia Biezi Kaviru akitoa goma hapa saa hii inaenda trending number 7 East Africa.
Na ni ya Kikamba, inamaanisha zimekubalika.
Hivyo inamaanisha imekubalika kweli.
Na
So nikikuja pale nilikuwa nakuuliza, vijana wengi wanaingilia hii style ya Kamba Urban. Yeyote tu anashika mic, nataka niimbe Kamba Urban. Kwanza anakuwa specific na nataka niimbe kama Kabiro, nataka niimbe kama Ken Bizo.
Ni vizuri, ni vizuri kukuwa na mentor, lakini
Yeah, unafaa we kulingana we unaona like hao vijana wanaleta unnecessary competition kwa game ama?
hawaleti necessary competition sababu wale watu hawawezi washinda.
Mhm. Yeah.
So kitu yenye naweza kuambia, ukiona msee amekuja anasema anataka kuimba kama BS Kaviru, wewe kama producer na amekuambia hivyo, jua vile utacheza kama wewe, kwa sababu huyu msee I'm very sure amekuja na mistari kabisa inafanana na BS Kaviru.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Mm. Yeah.
Alafu akishatoa ile goma italeta ubishi, hata kama ni msanii mdogo italeta ubishi pale YouTube na hakuna haja.
Mhm. Mm. Yeah. Mhm.
So wewe kama producer cheza kama wewe, msaidie kwanza.
Mm. Yeah, yeah.
Lakini mimi kitu yenye nishaisema, unaona kwa hii Kamba Urban, mimi sijakuja na menda, mimi ndiye menda mwenyewe.
Mhm. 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 Hebu ngoja bwana.
Mimi ndiye menda wa style yangu ya Kamba Urban. Hakuna mahali utaisikia nikisema oh, na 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 na.
Mm.
Mimi nikiingia tu Bonses wekwa ni wethia na thina mwau nondo yela ngwenda ni wewe na dharau tabia isu ndienda kana kutukie karau wanaone manda withiukilete mao wani kwa saraman. Nanielewa? Hiyo ni style yangu, sio ya mtu, sio ya mtu.
Yeah.
Na by the way, acha nikuambie, unaona mimi nikikuja kwa hii Kamba Urban, that's why nimekuambia sijakuja kama mtu, nimekuja kama mimi kibinafsi, nifanye kitu yangu tofauti kabisa.
Mhm. Mhm. Yeah.
Mimi siwezi furahia sana watu nikisimama tu stage kuperform ngoma, nisikie tu mtu ah, huyu naye mbona anaingia BS Kaviru?
Mhm. Yeah.
Mbona anaimba kama Kenibizo?
Mhm.
Hiyo nao hiyo sipendi.
Wewe ukue kama Bontes kivyako tu.
Nikuwe kama Bontes Kenya.
Mhm.
Lakini hapo nyuma nilikuwa nafurahia sana mtu akisema by the way hii ngoma umeimba unafana kama Tanzania, kama Diamond.
Kama
Nilikuwa nabambika kwa sababu ni wase wako nje ya nini country.
yeah.
So hiyo si sifa mzuri.
Mhm.
Sifa mbaya ni ya mimi na wewe, wewe ni BS Kaviru, sasa naambiwa ni mimba kama wewe. Na tuko tu nyumbani. Haifai. Na tu nimeingia na mapenzi, at least mimi nifanye kitu tofauti.
Yeah. Mm.
Na bro, acha nikwambie ukweli.
Mm.
Kuna ngoma sijaachilia, inaitwa Ngonye Ngonye Wendo. Na hiyo ngoma niko very sure
Hebu sema hiyo kwa Kiswahili.
ni kuonyesha upendo.
Hiyo sasa ndio next moto.
Ni ngoma mbaya sana. Ngonye, ngonye, oh. Sitaki niwapee mistari, wataanza kuandika huko. Nitawapea mistari aje bana.
Yeah. So yeah, hapa Ukambani hivi juzi juzi kumeinuka rapsha kubwa sana kwa wasanii wa gospel.
Nitawapea mistari aje bana. Eh, eh.
Naongelea Kasolo, huyu Ndekea Mudhanga na huyu Stella Menge.
Oh, hiyo. Maswaya. Yes, Masigile.
Kuna kitu naweza zungumzia kuhusu ile scandal ilikuwa pale?
Kuna kitu naweza zungumzia.
Mm.
Though sitaki niingililie sana, nisitoke tu hapa chini.
Mm.
Pia mimi niende nifanyiwe kama Kasolo.
Mm.
But what I can say, what I can say, Mengele alifanya vizuri.
Yeah. Mm. Mm.
Unajua ni kwa nini?
Mm.
Sikumetulia. Kwani nikuulize, mkiwa kwa class, eh?
Mm. Mm.
Wewe uko pale kiti ya kwanza unasoma.
Mm.
Wewe umetulia tu.
Mm.
Lakini backbencher pale wanapiga kelele.
Yeah.
What the next? Una raise alarm kwa mwalimu.
Mm.
Ndio sasa wanyamaze, at least usome ufaulu.
Eh.
Wacha sasa uone.
Mm.
Nimeongea tu kama fumbo.
Mm.
Wacha uone vile sasa gospel ya Ukambani itapanda juu. Juu kila mtu sasa anashughulika na mambo yake. Hakuna mtu ataingia media kuzungumzia mtu mwingine.
Mm.
Na unajua kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Kiburi.
Si kutafuta kiki?
Hakuna kiki ikiwa ndani, wacha nikuambie, mahali popote kuna kiki, kiburi yuko tu hapo.
Ni kiburi ile. Mm? Mm.
Ni kama tu hapa vile tumekaa tu hivi, Mungu yuko na shetani yuko. Watu wako tu hivi. Watu wako tu hivi.
Mm.
Hivyo ndio vitu zi huenda.
Yeah.
So mimi nikisema, nikijaribu kurejelea upande wa Kasolo na Ndeke, those guy hapo nyuma walikuwa wanafanya tu zile jokes, eh.
Mm. Yeah.
So mimi sikujua ni wapi ilifika ikakuwa serious. Na vile ilikuwa serious, I guess ni vile waliingililia mama huyo Mengele.
Mm. Mm. Stella sasa.
Wacha tu nimuite mama kwa sababu ni mzee.
Mm.
So mimi nikijaribu kurejelea side nyingine naweza ambia Steven Kasolo. By the way, Steven is a very best friend of mine.
Mm.
Ni mtu hata sasa nikimpigia simu mwambie niko CB, ataland tu hapa sasa.
Mm. Yeah.
Yes. So he's a very good guy.
Mm.
So mimi cha naweza mwambia, unajua Steven ubaya wake ni tempers.
Nimekaa naye sana, ni mtu anakasirika haraka sana.
Mhm.
Anaweza kasirika tu tikiu agonge tu kikombe na ni ngumu sana.
Yeah. Mhm.
Hii kitu ni ngumu.
Yeah.
Anagonga tu na mkono hivi, anararua.
Mm.
Hivi tu.
Hasira.
Na utadhania ni magic na ni hasira na imemuumiza.
Mm. Mm.
So mimi naweza ambia Steven atulie, ajue kujicontrol.
Mm.
Kuna huko tukisoma CRE tukiwa sekondari tulikuwa tunaambiwa tukuwe na self control.
Yeah.
Hiyo ndio the best. Mimi ningeambia wasanii Ukambani hivyo tu, self control.
Mm.
Alafu ukiona msee ni kama anakuzidi mistari, basi usiingize kiburi.
Mm.
Wewe jaribu muingililie, muulize unafanya nini ili wa.
Yeah.
Kuna kajamaa kametokea juzi anaitwa Bonsa Kid.
Yeah.
Sasa tungekuwa watu wa kiburi, hatungekuwa tunabonga na Bonsa Kid.
Mhm.
Lakini sasa unaona wewe kwenu mko ngapi kwenu?
Tuko saba bana. Mtu saba bana.
Mko saba. Wewe nikuulize, mkiwa hivyo saba, hautafurahia mtu mmoja tu akitoka ama utaanza kumwekea kiburi ummalize?
Lazima ufurahie bana.
Si ndio?
Yeah.
Ndio wajenge familia na wainue pia.
Yeah, family. Kweli.
Hivyo ndio inakuwa.
So hapa kwa Kamba Urban sasa. Wewe kuna mtu unaona maybe uko na beef na yeye ama? Mhm.
Mimi sina bifu na mtu sababu mimi nafanya vitu zangu.
Mhm. Yeah.
Ndio maana nimekuambia sipendi competition.
Yeah.
Mimi napenda kufanya kitu yangu, it's either mui appreciate, muikubali ama muikatae.
Mhm.
Of which mimi hakuna mstari nishaiandika, hata nikiandika Kiswahili, hakuna goma nishaiandika ikabo fans wangu.
Mhm.
Not, hakuna.
None of the above.
None of them. Mimi hujua natoanga hits. Hivyo ndo unajua mimi natoanga hits.
Yeah. Mm.
Na kama kuna makosa ingia kwa channel, ngoma ziko karibu 40.
Mhm.
Anza huko chini. Kipanda na video.
Mhm.
Wacha sasa nikuambie kitu kingine. Unajua kuna kitu hatujaongelea mambo na video.
Mm, tutakuja hapa.
Mimi acha nikuambie, unaona video za Ukambani? Mimi ndio nimechanua wasanii wote wa Ukambani, hata akina Kidhungo, kina Katombi, akina Kativui.
Mhm. Mhm.
I was the first person to do the HD video, video kali. As in nikawafunza. Nilifanya hiyo goma ya Queen Love yenye umeona, sijui kama umeona iko trending. Ilikuwa trending by the time.
Queen Love naijua.
Ukiangalia kwa comments, ukiangalia kwa comments huko chini, enda ufuate vizuri, utapata Katombi, Maima, Kativui au kina Kasolo wote wananiuliza hii video umetolea wapi?
Queen Love naijua.
Na hapo hapo ndipo niligeuza quality ya video ya Ukambani. I'm the person who delivered the hiyo quality. Na mimi chenye naweza sema bado hawajafika. Bado hawajafika.
Ngoja kidogo. Kuna video za Ukambani nimeona safi.
Za saa hii juzi juzi tu wamefanya kama nishafanya
So like wewe ndio uliwaonyesha sasa mwangaza iko hii side.
njia vizuri na vile goma zinafaa zieditiwe zikae. Unajua nilionyesha aje? Kupitia kuangalia kazi yangu. Wanaona wa kijana Ukambani, lakini ngoma ni za Tanzania na zinakaa tu Tanzania.
Mm?
What next? Si ingebidi wajigeuze, wajibadilishe, list watengeneze. Ingekuwa si hivyo, basi mimi ningekuwa juu sana.
Mm?
Lakini mimi siwaikei kiburi, niwasomesha, niwafunza funzo na wakatoka.
Eh?
Angalia kama Katombi sasa anashuti goma aje.
Eh?
Kitambo hakuwa anashuti hivyo. Angalia tu ngoma zangu mahali nilianzia quality yangu. Na uangalia ya Katombi hiyo miaka, ulinganishe hizo video, anza kupanda sasa.
Mm. Mhm.
Amegeuza juu ya kuona wacha hata mistari na lyrics na type ya ngoma zenye unaimba, pia quality inafaa ikuwe kali ya video.
Mhm. Mhm.
Unajua unaweza imba ngoma kali ama nini, unaweza imba ngoma mbaya na ishutiwe vizuri na iende.
Bado iuze.
Angalia mtu kama Steve Sibu Boy.
Eh?
Kagoma tu ni wala wahala wahala. Na kanaenda.
Ewe.
Inakuanga tu hivyo.
Mm. So kuna swali nilikuwa nataka nikuulize kidogo kuhusu Kamba Urban.
So mimi Yes.
Nyinyi mmeambiana hamtaki kutafuta kiki kwa sababu naona wasanii wengi wa gospel walitafuta kiki kiki hapo. Sasa nyinyi watu wa Kamba Urban mlisema nyinyi hiyo mambo hamtaki ama ni nini?
Sasa
Ama ni mtu hajakukanyaga laini yako?
Watu wamekanyanga laini sana.
Mhm.
Lakini mimi ukiniangalia hivi physically
Mhm. Mhm.
nakaa sikai mtu mbaya. Nakaa tu mtu mpoa, si ndio?
Kweli.
A very simple boy, handsome, patient, faithful, kitu kama hiyo.
Mm. Mm.
Lakini kuna venye unaweza kanyanga laini nikose kutumia hata nguvu.
Mm.
Unajua nikitumia nguvu nitaenda niingie kama Kasolo.
Mhm.
Na hakuna haja. Mimi nitakuja kwako mimi binafsi.
Mhm.
Tukae chini mahali kama hapa, tuwekewe tu maji tukunywe, tuongee.
Yeah. Yeah.
Sasa nikirejelea kwa upande wa kiki, kiki ni sawa, itanipea hype kwa YouTube na itanipea hata maybe do.
Mhm. Mhm.
Lakini unaangalia pia hapa una deliver nini. Unajua watu wanakuchukianga from the dot. So wanajuanga kuna kitu ulifanya na wakanyamaza tu.
Mhm.
You see?
Mhm.
So next ukirudia watanyamaza tu.
Yeah.
Sitaki nikupee example ya wasanii, lakini ni wengi sana wameisha juu hiyo kitu. A lot of them.
Hey.
Na unajua mimi nakula mafans, sikuli nyinyi wenye wasanii wenzangu mwenye tuko na nyinyi, nakula mafans.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mimi mkikuja uniambie tu tufanye kiki, unajua mimi mtakuwa mnataka nifanye nijichomee kwa mafans.
Mhm. Mhm. Yeah.
Wewe ni tufanye takataka, wewe ubaki kama uko sawa, mimi niumie kule chini.
Mhm.
Na wakati nitaisha, nitaisha tu paf.
One time.
Na hakuna kuinuka. Remember, Mungu anapeanga mtu chance moja tu.
Yeah.
Na ukiharibu, kwisha maneno.
Saa hii unafanya mziki back to back.
Yes.
Ni kutoa hit baada ya hit ingine.
Hit after hit.
Uko chini ya management ama unajisimamia peke yako?
Mimi bado sijakuwa na management, but niko na watu naweza ita management.
Yeah. Mhm.
Si pia wewe naweza kuita management. Kwa sababu ya nini?
Mhm.
Nikikupigia simu nikuambie niko na video shoot unitumie punch.
Mhm.
That's a very big support. Nita appreciate, nitaongeza kwa bao zangu tatu, ikuja 35 nilipe location, nilipe Vixen.
Kweli. Yeah. Mhm. Mhm.
By the way, Vixen ni a lot of money.
Mhm.
By the way, acha nikuambie.
Mhm.
Kuna kitu kingine before hata tuingililie hapo, kuna kitu sijakuambia.
Yeah.
Unaona love songs, they are the most expensive songs ever.
Mhm.
Vixen tu kumlipa mmoja, huyo dem mwenye unaona tukimshikashika hapo, 5000.
Yeah. Mhm.
5K. Only that. Na anafanya tu 3 hours ama 2 hours. Na ako na mbio anakuharakisha, wewe unajua naenda kazi mahali kwingine. Harakisha bana.
Lakini kama ni mali safi pia unafaa ulipe tu.
Si obvious, yes. Alafu sasa chenye hu happen, sisi wasanii wa secular ndio sasa tusikuwe na that much interruption na mavixen.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Unaambiangwa tu lipa do, utaletewa mtu.
Mhm.
Unaona tu briefly picha zake ziko na filters, ama unaweza onyesha zenye za filters.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikikuja pale ni mali, it's either ikukubali ama uikubali ama mkubaliane.
Mhm.
Mkikataana basi mtafanya tu kazi hivyo ndio.
Yeah.
Hivyo ndio shughuli inaisha.
Hey.
Hivyo lakini ukiwa married unakuwa na ile branch.
Mm. Yeah.
Unakuwa unajiwekea tu ka branch at least.
Mm.
Unakuwa na ile heshima yako ndogo tu.
Kweli.
Yes.
Yeah. So sahii kuna zile challenges zenye maybe umeface kwa music industry.
Yes.
Mimi wasanii wengi ambao ninaongea na wao, mi huwaambia usiniambie kuhusu finance juu hii uchumi ya Kasongo haiko mzuri kwa kila mtu.
Finance yao ni kawaida hata ukiwa msanii mkubwa.
Yeah. Challenges zingine gani zile ambazo umeface?
Family planning, kukuwa na family inakuanga ngumu sana.
Unajua ukitamka family planning bana, watu wana switch.
Unajua nimesema hivyo kwa nini?
Mhm.
Kwa sababu nimeuliza tu swali rahisi, challenges.
Yeah. Yeah.
So singesema family planning kumaanisha kupanga familia ni ngumu sana ukiwa msanii wa nini hizi secular songs, love songs.
Mhm. Yeah. Yeah. Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa sababu usipopata mtu anakuelewa, hata hiyo kudate akuwe demu wako itakuwa so hard.
Mhm.
Unajua ni kwa nini? Juu leo mtakaa vizuri, kesho.
Mhm.
Na maybe unajua mimi kuna tabia nilikuwa nayo bado. Sikuwa naambia wasanii, sikuwa naambia mademu wangu kama mimi ni msanii.
Mhm.
By the way, sipendi kuambia mtu na date, sipendi kumwambia ambia mambo na usanii.
Yeah.
So na nyamaza tu.
Mhm.
So baadaye kuja kurealize mmoja, oh, nilisahau. Baadaye nakuanga artist, so you can subscribe. Akiingia pale aangalie one video ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwisha hivyo ndo Bontes Kenya amepoteza bibi.
Eh.
Kanaenda juu akaelewi.
Eh. Mhm.
This is business.
Yeah.
Tunafanya hivi juu ya kazi. Na ndio sasa ikuwe vizuri, lazima unaona venye tu nimeimba uzuri wa sura tamu hadi kisingina, mapenzi yana kipimo.
Mhm. Mhm.
Lazima hizo actions.
Hapo hapo lazima kwanza waingize box kwanza.
Exactly. Lazima ukichora mstari pa lazima ukuwe na ile idea ikuwe zito, at least uandike kitu kiko na kichwa na mgongo pia na miguu.
Yeah. Mhm. Yeah.
So akiona hizo vitu na hizo reaction, lazima hizo sasa hivi nimekuambia, lazima hiyo kitu action lazima ikue.
Yeah.
Na lazima nimuonyeshe upendo, sababu hii ni ngoma ya upendo, hii si ngoma ya nini.
Yeah.
So kumuonyesha hiyo kitu na hiyo mtu nimeona siku moja na akaenda na hivyo, sasa hiyo story ikaisha, yeye anaona ni kama nakuwa naye mpaka saa hiyo.
Eh.
Nasikia mtu anakuuliza, ai, na hao mademu wote.
Mm.
Hey, Sasa mimi exactly, yes.
So hiyo ni one of the challenges yenye umeface. Maybe challenge nyingine.
Challenge ingine ni mashabiki pia.
Mhm.
Mashabiki, mimi sijaipatana na challenge ya mashabiki, lakini acha niongelee tu kwa wasanii wengine.
Mhm.
Mashabiki hukataa mtu. Ukipost video kwa YouTube unapata ma dislike ndio mingi kuliko likes.
Mhm.
Ama na kuna tabia ingine watu wako na
Ati dislikes.
dislikes ziko more than likes, which means
Bwana, si unakufa tu morali ya kufanya muziki.
wala hapo ndio utakufa. Mtuhurumieni bwana, hata kama kitu ni mbaya msicomment.
Eh? Eh?
We niulize namba ya WhatsApp tuingie huko bana, uniambie tatizo ni wapi, nitageuza, nitabadilika. So ama hata usicomment, ama mniachiange tu hiyo comment section, lakini msiache bana, umeona mnanipea hype, eh?
Ama hata asicomment kitu ama asiandike kitu. Mm.
Msiache bana. So kitu ingine ni hiyo tu, tunaongelea mambo na hiyo stuff, eh?
Mhm. Mm.
Kitu ingine ni hiyo watu
Yeah.
kukufananisha mziki wako na mziki wa mwingine.
Muziki wa mtu fulani.
Wanaanza kucomment huko chini, mbona umeanza kuimba kama.
Mm.
By the way, kuna msichana anaimba benga saa hii anaitwa Ketichomo.
Mhm.
Mimi sijai meet huyo mtu, hata simjui, but I like, kameanza tu juzi.
Mhm. Yeah.
Lakini sipendi vile watu wanaingia sana. Eti mbona unafanya ngoma za Katito Kimango, sijui mbona hapo umeimba kama Katombe. Hapana, msifanye hivyo bana.
Mm-mm.
Mashabiki bana, msifanye hivyo. Mpeni mtu hype na muende mtafute ama mtafute namba zake, mwambie next time cheza na producer, badilisha hapa.
Badilisha hapa.
Au kasichana kanajaribu sana.
Mm.
Kanaimba by the way. Alafu sasa mimi niliboeka bana, nikaona kanalia FB, anasema watu wanasema kama hivyo. Lakini kitu kingine nikwambie, unaona benga zote za Ukambani zote ni copyright.
Mm. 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 Watu wanafuata Kimangu ama wanafuata nani?
Zote ni copyright.
Eh.
Wanafuata Kimangu.
Eh.
Na sio Kimangu tu, wale wengine washakufa.
Mm.
Sikukufa ni kawaida.
Eh.
Hizo benga zote za Ukambani ni copyright. Hakuna mtu atakwambia atashika waya hivi, ashike tu waya yake.
Mhm. Mhm.
Atashika ya mwingine. Je, ndo ngwate sie kila iko na menyo.
Eh.
Ngita maiman. Utapata mtu ameshika waya yo msee.
Eh.
Na ni msee ameanzia tu juzi.
Eh.
Anafikiria tu tulisahau na hatujasahau.
Eh.
Lakini mimi ukubali sababu ukianza kufanya benga saa hii, kushika waya, waya zishashikwa zikaisha.
Mm.
Solo ishashikwa ikaisha.
Mhm.
So mimi naweza sema nyinyi watu wa benga mvumilieni tu hivyo, hakuna. Sasa mimi siwezi wasaidia. Wafanye tu mama copyright.
Wapige tu venye iko hivyo tu.
Juu ukipost tu kwa YouTube itakuletea copyright, lakini si unajua ni copyright.
Mhm.
Yes. Hivyo ndio shida na benga. Benga iko hivyo.
We, tumekuwa tumezungumzia zile challenges zenye umeface na
Exactly. Tulikuwa tumefika hapo hiyo kukataliwa na mashabiki.
yeah. Maybe kuna ingine maybe unaweza ongeza maybe.
So ile ni I guess ni hizo tu juu sasa tukiongelea finance ndio inakuanga the main challenge.
Mhm. Mm. Mhm.
The main challenge. Alafu sasa unajua inakuwa the main challenge kwa nini?
Hiyo uchumi. Mhm.
Mimi naweza kuwa niko na 100K zangu kwa account sasa hivi.
Mhm.
Lakini bado hiyo naona iko less kwa sababu ya nini?
Mhm.
Tumeenda show na mimi nimeenda show tu na pikipiki.
Mhm.
Nimeshukia tu huku mbali.
Yeah.
Lakini wasanii wengi wangu wote akina Samboy B, akina BS, wote wako na magari wamepanga huko nje.
Mm. Mm. Mm.
So mimi ni kupenya penya tu hivi naingia, alafu kutoka ni kujificha tu. Hiyo bado ni challenge.
Eh.
Hiyo bado ni challenge kubwa sana.
Mhm.
So inakupeanga nini inaitwaje ile ina ugonjwa wa moyo.
Yeah.
Unaanza kujiona ni kama bado kuna mahali ulifeli, ama unaanza kujiona ni kama hauna bidii.
Mm. Yeah.
Lakini sijaifika hiyo level. Mimi kama ni gari, najua soko ya muziki si mbaya.
Soko yako iko aje? Eh. Mm.
Soko yangu ya muziki si mbaya.
So sahi si challenge sasa.
So mimi chenye naweza sema,
Mhm.
mashabiki wangu nyinyi, mafans wangu, hebu jaribini muache kukua wengi kwa kuview bana.
Mhm. Mhm.
Mnakuwa wengi kwa kuview sana sana.
Yaani mm.
Hivyo venye mnakuwa wengi kwa kuview, hebu mkuwe hivyo kwa kusubscribe.
Mhm.
Nikiangalia kwa my YouTube studio, wenye mmeona wenye baadhi niko na mafans wengine wako Brazil wabaya.
Eh. Mm.
Si YouTube studio inanionyeshanga niko na mafans wako Brazil.
Eh.
So mimi naweza sema mkiview finya tu hiyo subscribe.
Mm.
Na kuna watu nimejua, wacha tu nisiwaite washamba by the way.
Mm.
Kuna watu sasa ukitoa goma, nimekuja kurealize hiyo kitu. Ukitoa goma sasa anataka afanyange hiyo kitu kila time. Unajua sasa ukifinya tena inatoka.
Inatoka tu tena.
Wacheni kufanya hivyo bana. Ukisubscribe mara moja haiwezi kuwa tu fan.
Wachana nayo.
We view tu.
Akifinya mara ya pili hivyo tena amekunyima tena.
Inaishi inatoka. So tafadhali hapo niwieni radhi kama nimewakosea kuambia, lakini hiyo ndio ukweli.
Mm.
Tafadhali. So jaribini. Alafu watch hour pia, watch hour ni challenge.
Mhm.
We, hatukuwa tumefika hapo. Kupata watch hour ndio YouTube ikulipe, sio rahisi.
Mm?
Hebu mafans mfanye hivi. Nikitoa goma tafadhali, we niko na baadhi, niko na fans wengi. Goma ikifika 1K hiyo inakuanga na mafans wengi sana.
Yeah, sure.
By the way, audio nikitoa tu audio moja ifike 1K, ai wanga naenda napiga sherehe.
Mm?
Audio sio video.
Si rahisi.
Sio rahisi. Kuna ngoma nimetoa juzi inaitwa Kamale Kao.
Mhm.
Asante ngai mwatongi kovika vono iwe mwe.
Mm. Ushaiweka kwa mtandao tayari?
Iko kwa mtandao. Asante ngai mwatongi kovika vono iwe mwe. Kamale kaneka kwa kamale kati kaito. Azin, nasikia niko na hype ya Kimasai. Hau. Asumta kana kasio kuma sultan. Asumta kana kasio kuma sultan. Nakoni nungune kelongo nangosa namba. Nakoni nungune kelongo nangosa namba.
Ya.
Goma kali sana. By the way, goma imehiti Ukambani vibaya sana.
Kuna mtu anakuandikia hii mistari ama ni wewe tu unakaa chini?
Hata sahii ukitaka tu tuandike. Unajua nimetoka kukuambia sahii. Mimi ndiye king wa love songs. Hata sahii nikianza kuandika mistari hapa saa hii tu ya love songs ya Kikamba, nitatoa tu hit.
Mm?
Ni ukweli.
Eh?
By the way, kama kitu ni yako ni yako.
Mhm. We, saa hii uko na numbers nyingi sana pale YouTube.
Yes. Mhm. Mhm. Exactly, yes.
Inaonyesha imekubali.
Ishakubali.
Yeah, so like hizi namba zako ni zile genuine ama ni zile za kununua bana?
Oh, zingekuwa za kununua ningekuwa million sahii. Si niko na pesa.
Eh?
Si ningenunua tu. Niko na pesa by the way, ningenunua. Lakini juu sitaki ninunue, nipoteze pesa pia.
Mhm. Yeah.
Ukinunua upati kitu kwa nini? Na by the way watu wengi wananunua. Most artists. Na unajua unanunua hiyo juu ya nini?
Mhm.
Fame tu.
Yeah.
The moment umekuwa famous, unakujanga si ati tunanunua kwa kupenda.
Mhm.
Unakuja unasema like sahii nimekuwa tuseme umetoa ngoma imehit up to 500K views.
Eh.
Na ilikuwa tu ndio hit.
Mhm.
Sasa huwezi kubali hizi zingine zikwamie kwa 5000. Lazima tu utanunua. Uipandishe kiasi ikaribie ile, hata kama itaifikia, ziambatane in short.
Mhm. Yeah.
Yeah. At least utengeneze ile respect.
Mhm.
Watu wa kuheshimu kwanza.
So numbers zinafanya mzee anunue views.
Yeah. Ile peer pressure is exactly yes.
Mhm.
So lakini
Like unaona ni kama mzee ana flop.
pia kununua si mbaya, ni investment bado. Si inaonekana uko na bidii na ile kitu yako. Eh? Si ni ukweli?
Yeah.
Kwani sasa hivi vile tuko hapa hivi, si uko na hii studio yako?
Mhm. Yeah.
Kwani si unafikiria tu kuiadvance? Na ndio uiadvance lazima utatumia pesa.
Ukweli. Mm.
Mahali popote pametumika pesa na wewe umezitumia mwenyewe, basi wewe una bidii.
Mhm. Yeah.
Unatia bidii. Unataka tu uadvance. So hii ni dream. You are dreaming to be there. And very soon you'll be there.
Una advice nini wasanii wenye ambao wanadu hii shit ya kubuy views?
Gani? Wewe kama ni msanii mdogo usinunue.
Mhm.
Kwanza jiangalie, jipime, jipime weight. Uko na watu wangapi so far? Kama ni 100,000 sasa sawa.
Mhm.
That's enough. Kutoka hapa sasa anza kununua tu, huko mbele nunua.
Mhm.
Lakini make sure umenunua kama hao wako washaona already.
Mhm.
Unajua, acha nikwambie, hii pia pressure inaanza fanya msee alale njaa. Ununue views na ulale njaa.
Mm. Mm.
Ndio maana mimi huambia wasanii wengi before ufanye kitu, hebu kuwa stable kwanza kwa tumbo na pia mahali unakaa.
Yeah.
Usifanye kitu ikuumize.
Mm.
Unajua by the way kuna kitu sijakuambia, wasanii wengi wanaumia, wako na shida.
Mm.
Mtu ako na fame lakini hataki watu wajue ako na shida. So kuna ile class msanii anajiekanga, lakini usijieke in a such a way that hauwezi omba, because hakuna mtu arudingi nyuma na hakuna mtu anajiweza.
Yeah.
So like kuna wasanii wengine wanakuja wanatengeneza fame, wanatengeneza fame wakati ako na shida. Sasa sisi tunaanza kuona ni kama anatudanganya. Si unaona?
Juu unajua inakuanga ni fake it until you make it bwana.
Juu sasa ashajiweka juu already. Yes, we are doing it, but fake it ukiwa makini kwa akili.
Eh? Mhm.
Usifake it to a moment that hata unajua kuna venye naweza fake, alafu nikuje kukuomba mia udhania na niko tu ina utani.
Mhm. Mhm.
Lakini niko very serious, sina chakula na nataka tu mia. Lakini unanionea tu utani kabisa, hutanitumia kwanza.
Mhm.
Tutachat chat hivi tuanze kucheka, nikwambia by the way hata mimi nilikuwa nakujokia. Juu nimeona yenyewe hutaki kunitumia. Unaona ni kama niko nao na kuenjoy. Unaona?
Yeah.
Sasa ni vizuri ujenge ina class that unawezana nayo.
Mm.
Mimi hata nikifake na faking nikiwa makini hapa kwa akili.
Unawezana na. Yeah.
Kila mtu ana fake, hata pia wewe una fake.
Tuna fake. Sio tuseme tuna fake tukitumia akili.
Mi bana, mi niko mgenuine bana. Mi hakuna kitu na fake hata kidogo.
Unajua unaweza enda mahali sherehe, acha pole. Unaweza enda mahali sherehe, upate wasee wako na gari. Na si yako, ni gari kama ya brother yako. Na usimame tu kando yake. Upigwe tu picture upost. Unajua wasee wataanza kusema ni yako. Haujawaambia una fake lakini usha fake already. Usha fake.
Nimekupata sasa.
Usha fake already. Inakuanga tu hivyo.
Yeah.
Nothing else.
We.
So hizo mimi chenye naweza waambia, like hebu tukue tu makini, tununue lakini tukue makini pia.
Yeah.
Wakati tutasota je, usinunue kiasi ya kwamba ukisota hautakaribia ile mahali ulifika.
Yeah.
Cheza cheza na ligi yako. Kama wewe ni mtu wa 1.2K views per month, nunua 900, ongeza hapo ikuwe tu 2,000. Ukishuka.